But lengo la haya mafunzo ni kumtengeneza mfanyabiashara kuelewa one thing. This is literally maisha ya mfanyabiashara anayoishi kila siku. But mfanyabiashara kwenye haya maisha, yeye ana uwezo wa kiwango hichi tu cha hayo maisha ambayo ni ya biashara. Hichi kiwango kingine chote anategemea external sources. External sources maana yake ni kwamba hapa ndo kama wewe sasa unategemea Andrela, unategemea Suna kufanyie. This is not how you do business. Kila mfanyabiashara anayefanya biashara anatakiwa aiweze ile biashara kwa asilimia yes. Sasa hivi ukinunua malori ukayapeleka barabarani yakawa yanabeba mpunga, sukari, ukawa unapata pesa. Siku dereva atakususia lile lori lako Kitonga. Sijui utalitoaje Kitonga ulete da. Sijui utafanyaje. Kwa hiyo utaanza kutafuta mtu duka huru hivi una leseni ya lori. Shabani, utaanza kutafuta watu kurudishia lori lako mjini. Lakini inachotakiwa uijue biashara yako zaidi ya ule unayemwajiri, zaidi ya ule mtu unayemtumia. You know that business. Ndio sisi in Duka Huru tunachokitaka, tunataka mfanye biashara uiweze biashara yako mpaka usimhitaji mtu mwingine, ila umuhitaji akusaidia. Yaani uijue kama ni masuala labda ya ads yaelewe, kama ni masuala sijui labda ya technical aelewe, uelewe. Kama ni masuala labda ya marketing uelewe, management uelewe, sijui leadership uelewe, and everything, everything. Content marketing bootcamp. Content marketing bootcamp maanake the sole purpose hapa tuna focus na marketing. Marketing, lakini tunatumia content kwa sababu that's what people understand marketing sasa hivi. So lengo la hasa ni nini? Kuna tofauti kati ya campaign, kuna tofauti kati ya ads, kuna tofauti kati ya promotion, kuna tofauti kati ya sales, kuna tofauti kati ya billboard. Kuna hizi zote ni tofauti, but zina category kwenye vitu viwili. Kuna upande wa sales, kuna upande wa marketing. Marketing ni haya mabango unaona huko nje, matangazo kwenye TV na kadhalika. Zote hizo ni marketing. Sales ni pale maongezi yanapoanza na mteja. Yaani mfano mtu kaona bango lako barabarani, anaposema anapiga sale, anapiga simu, that is where sales start. Akiona tangazo mtandaoni akakutafuta, that's where sales start. Ndio maana kwenye sales kuna kitu kinaitwa the funnel. Funneling maana yake ni kwamba wanaopiga simu ni wengi, lakini tunataka tu wachache wanaomudu bei, wako tayari na wanaopatikana. So marketing, watu wana confuse. Marketing ndani yake kuna campaigns, kuna nini, si kuna vitu kibao in which watu hawataki consider kwa sababu wanatumia neno marketing. Marketing is big. Marketing naweza nikaandaa mchezo mpira wa miguu, nikasema mpira wa miguu kati ya wafanyabiashara mawinga na wenye maduka, ile ni marketing. Kwa sababu kwenye ile campaign, kwenye ile mechi nitawafanya washabiki waje kuona biashara za wale wachezaji. Nitawafanya wale wachezaji baadaye wajitambulishe, mimi naitwa fulani, mimi na duka linauza cosmetics ndani yake. Kwa hiyo marketing ni shughuli zinazoweza kumattract mtu kuja kwenye sales. Sasa hii marketing ambayo tunaizungumza ndo tunazungumza katika ukubwa wa utekelezaji ambao ndo huu bootcamp. So bootcamp tumeilenga hasa kufundisha marketing in terms of social media marketing, digital marketing, lakini tunachokitaka ni kwamba kutengeneza uhakika wa soko. Mentees kama mpo mnashangaa kitu kimoja, mbona Duka Huru waongeagi kuhusu matangazo ya kulipia sana sana? Mbona mniulizage mentees na siongee kuhusu matangazo? Mimi my dear, I'm not a fan. Na naweza nikakupa evidence kwa nini sio fan wa hichi. I give you an evidence kwa sababu wewe unatumia utanikosoa. Matangazo ya sponsored ukiweka milioni 5 ndo utauza walau milioni 8 mpaka 10. Uongo? So ukitaka to round off number, Tukitaka tuuze milioni 5, at least tuweke milioni 2 mpaka 3, tutauza milioni 5. Sometimes kama tuna bahati tunaweza kuweka milioni 1 na laki 5. Kama tuna bahati tutauza milioni 5 mpaka 8. Tukitaka tuuze milioni 1, at least tuspendi kuanzia 200,000, right? Kwa sababu matangazo mpango wake Instagram, Facebook, Google, wale ni wafanyabiashara. Ukiweka 200, shilingi 200, watakwambia sawa, inafaa, arusha tangazo. Watakupa kidogo afu wanalizima ili uspendi 400. Kwa hiyo utaspendi 400, watalionyesha tena kidogo afu wanazima. Ukispendi 800, wanaweka tena kidogo afu wanazima. Ukispendi 2000. Sasa ikiwa tabia yako ni kuongeza pesa kwa wingi, wao ndo wanakufungulia trafiki kubwa. Ndo maana siri ya matangazo, weka hela, eka hela kubwa. Now simple simple, ni mfanya biashara. Mteja ukitaka bidhaa nzuri, weka hela kubwa. Maana yake ni kwamba muuzaji ananufaika. Tumeelewa? Yaani ukishasema tu jamani, kama unataka bidhaa nzuri weka hela kubwa, means wewe unanufaika. Sasa mimi siyaongelei sana matangazo kwa sababu ukitaka kudrain nguvu na pressure na moyo na akili, ni mtu aliyofanya tangazo hajauza, anakuwa na wenda wazimu kuliko ambaye hajafanya tangazo anafanya content hajauza.
Kweli. Sababu anajua ametumia hela.
Si unaelewa? Mtu ameweka tangazo lake, ameweka hela, halafu hajauza hata kidogo. Kishatumia milioni 1.5 kwa sijauza, yani sielewi, nachanganyikiwa, yani mambo si pressure, atakuwa atulii, yani atakuwa na wenge, yani akili haipo. Lakini mtu alofanya content alafu hajauza anasema, yani unajua nimeweka content si nifanye, si nipige msamba. Tofauti yake na wewe ni hiyo. Alafu anasema au si nimpe mtu Juma nitangazie, au nikata katangazo ka 100,000 nini, bado ana option.
Niangalie.
Alioweka hela ya tangazo alafu hajauza ni kama akili yake imesha stuck, haoni pa kwenda. Nataka hela yangu nishika tangazo lazima iuze, yani nimeweka shaka tangazo. Kwa hiyo anataka kila alichokiweka kirudi. Mimi si nastakagi na mwanafunzi wangu na hii pressure. Kwa hiyo mimi nafundisha alternative how to sell bila kuspend so much money. Na I have proof. Tuna wanafunzi wetu sisi hawajuagi kuspend hela kwenye matangazo kwa pressure ulionayo wewe. Kwa nini? Sisi tunachokijenga tunataka wewe uweze kuiendesha biashara. Ngoja nikufundishe kitu my dear. Kwenye biashara tunaanzaga hapa, hapa ndo mwanzo. Tunaanzaga hivi. Lengo sio kukaa huko juu. Lengo ni kushusha matumizi. Wewe umeanza na milioni 5 matangazo, unazidi kwenda juu, utapata hasara kwa sababu hautaweza ku break even. Labda umeinvest milioni 5 kwenye biashara ulioianza ya kusaidia watu mifupa. Ili uweze ku break even, ufike sehemu useme sasa hapa nimepata kafaida, ndo ku break even. Utapataje faida wakati kila mwezi unatumia milioni 5 matangazo, milioni 2 usafirishaji, milioni 1 ushauri, laki kwa utakuja mwisho wa mwezi una calculate unasema nimetumia milioni 20. Mauzo nimetengeneza shilingi ngapi? Unaangalia mauzo nimetengeneza milioni 21. Si bora ungeajiriwa? Yaani umeuza milioni 21, matumizi milioni 20. Usha calculate, umenielewa? Hiyo ndo lengo ambalo mimi nachokitaka kwa mtu uelewe kwamba ninapospendi hela nyingi kufanya biashara, kutangaza, kufanya nini, je, nina break even? Kama hau break even, wewe unajiridhisha kuona mauzo yanakuja tu na kwenda, lakini unapata hasara. Mfano, kuna mtu ana biashara ambayo mute Amina huyo anayeongea huko. Kuna mtu ana biashara ambayo mauzo yake ya siku ni milioni 8. Mauzo ya siku, biashara yake inaingiza milioni. Katika hii milioni 8 kwa siku moja ana matumizi ya milioni 11. Hizi zipo na si ana rekodi, tutapost tutaona. Kuna mtu ana mauzo milioni 8 kwa siku, alafu matumizi milioni 11. Lakini anachofurahi ni kwamba hii milioni 8 kuna mtu kalipa 500,000, 700,000, 800,000, milioni, milioni, tumeuza leo, tumeuza vizuri sana, sema tu matumizi yameshati. Kwenye haya matumizi ana vitu vya uzembe. Ya kwanza, anafanya vitu ambavyo haviplani wala havipimi. Anaweka matangazo haya milioni 8 auze, anaweka matangazo ya milioni 2, alafu Analipa watu sijui kufanya fanya kule hivi labda milioni 1, sijui ana usafirishaji 500,000, sijui nini. Sasa kwa nini sio kitu kibaya, lakini kwa nini sio kitu kizuri? Kwa sababu ilitakiwa apime, when will I break even, ni lini nita break even, kwamba lini nitaona faida, kwa sababu kweli nimeuza milioni 8, matumizi milioni 11. Haya matumizi ni ya nini? Matangazo, watu wanipostie, wanishauri, delivery, sio na nini. Sasa napunguza vipi? Ndio maana kwenye biashara jitahidi sana, kama huu ndo mstari wako wa kuanza biashara, ukianza hivi
Rudisha chini.
Rudisha chini, unarudisha kidogo kidogo, hivyo hivyo, utafika wakati situmii hata shilingi 100. Kwa hiyo mimi nimeanza na mtaji wa milioni 5, matangazo milioni 5, nafanya sio mabango barabarani milioni 5, nafanya delivery za 500,000, lakini sasa hivi natumia zero. Kwa nini? Mzigo mteja anaonunua, namwambia mzigo unauza shilingi 300,000, delivery free. Kumbe huu mzigo unauzwa 250,000, delivery 50,000. Kwa hiyo kalipa delivery bila ya kujua. Kwa hiyo nimeshaanza kushusha matumizi kidogo. Nakuja upande wa pili, nasema matangazo, naolipa matangazo sponsored, nataka niyapunguze. Nafanyaje? Namwambia mteja mmoja alionunua, ukimshawishi rafiki yako akija, wewe nakupunguzia asilimia 20. Kwa hiyo nawafanya wao wanitangazie kwa watu. Kwa hiyo wanaanza kunitangazia. Alafu natoa commission kwa mtu atakayemleta ndugu yake akanunua mauzo zaidi ya alionunua yeye. Wewe umenunua milioni 5, mwenzako kanunua milioni 10, nakupa zawadi. Kuna kuponi ya Duka Huru ya mwisho wa mwaka unapata zawadi. Kwa hiyo naanza kupunguza yale matumizi ya matangazo. Nakuja kwenye yani delivery nishatumia ondoa, matangazo nishaondoa. Naangalia mtaji wangu ni milioni 5. Ninawezaje kuwa na mtaji wangu milioni 5 urudi, alafu nitumie mtaji niliotengeneza kwa wateja? Na urudishe milioni 5, natengeneza faida milioni 5, naweka pembeni, mtaji umerudi. Kisha nataka wateja wakija, anunulie mzigo, anipe na faida, mimi siingie gharama. Kwa hiyo naomba bidhaa zipo, sema zilizoko sasa hivi zina oda zote. Kama unaweza ukalipa ya kwako ukaipata Ijumaa oda yake. Kwa hiyo anakupa hela ya mtaji, unaenda kununua mzigo, unampa mzigo wake na faida ipo. Lakini wengi tunang'ang'ania huku juu. Matangazo yanaweka kwa wingi Shamsi. Unajua Coca-Cola paka Coca-Cola anatangaza Coca-Cola. Coca-Cola anatangaza kimkakati. Kwa sababu Coca-Cola anatangaza bidhaa moja, auze bidhaa tano, nane. Ana Fanta, ana Sprite, sijui ana nini, ana nini, ana nini. Zote zile anazitangaza kupitia Coca-Cola. Kwa hiyo Coca-Cola anaweka matangazo 4 to 6 billion dollars kwa mwaka. Lakini hizi zinatangaza bidhaa 8, 10, mpaka pombe wanayo. Sisi tunashindwa kuelewa. Ukimwambia mtu Duka Huru kasema sponsor nini, aelewi huyo. Matangazo tu usiache. Kwa faida ipi? Faida ipi unapata kwenye matangazo? Kwa hiyo lazima tupige hesabu, tusiwe tunafurahia kuonekana umependeza suti, lakini mfukoni una kitu. Una mauzo shoga yangu, nimeona wateja wamejaa hapo mlangoni kwako, lakini matumizi yamemaliza ile faida yote. So mwisho wa siku ukifunga, watu watasema umechezea hela, au utakuwa ulitafuta kijana ukamuonga. Sija ulionga, kumbe maskini mahesabu alikuwa
Matumizi yamekuwa makubwa kuliko unachoingiza.
Lazima ujikalkulate hapo. Kwa hiyo ndio maana tukasema tutengeneze program ambayo itawajenga wafanyabiashara wengi. Tunao ambao tumeshawatengeneza, tunashukuru Mungu wanafanya vizuri, lakini tunatumia hii program kuwatengeneza wengine wapunguze matumizi, waongeze faida, lakini wawe na kitu kinaitwa sustainability. Sustainability ni hivi: tulianza biashara tunauza 200, kesho tunauza 200, kesho kutwa tunauza, kesho kutwa tunauza, kesho kutwa tunauza, kesho kutwa tunauza, kesho kutwa tunauza. Kama duka la Mangi. Duka la Mangi ana uhakika wa mauzo kila siku. Sasa tukitengeneza biashara ambayo leo imeuza milioni 2, kesho nauza 700,000, kesho kutwa nauza 20,000, kesho kutwa nauza milioni 10, kesho kutwa nauza zero, kesho kutwa, there is no sustainability. Ndo kinachokutaga nyie. Kuna siku milioni 8.
Unapiga, siku nyingine hauna, siku nyingine zero.
Ehe. Sasa hii sio biashara. Biashara lazima iwe na constant income. Kwa nini? Kwa sababu ya kutengeneza cash flow. Cash flow ni muhimu sana kwenye biashara. Ile hela kuingia, hela kutoka, hela kuingia ni muhimu sana, na ni lazima biashara iwe na cash flow, kwa sababu cash flow inakusaidia hata ukienda benki wanaangalia cash flow yako. Tunaomba nani, ripoti yako ya benki ya mwaka mzima. Ukiwapa wanaangalia cash flow, umeingiza na kutoa, umeingiza na kutoa, unakopesheka. Na biashara ikiwa na cash flow inakufanya usiifunge.
Basi nifunge biashara. Habari sasa naomba bidhaa, lakini watu wananunua nunua. Au ni itakufanya usifunge. Imagine wiki hii umeuza milioni 8, wiki inayofuata,
Hauna chochote.
wiki inayofuata, alafu wiki inayofuata umeuza tena. Ile wiki inayokuja ambao ni low season kwako, utafunga biashara. Kwa hiyo lazima tutengeneze constant income. Ndio maana sasa kwenye constant income ndio hii program imekuja ili kukusaidia wewe mwenyewe bila matangazo unaweza kuuza shilingi ngapi. Sasa kwenye biashara kuna watu wangapi kwenye biashara yako wewe?
Ndio.
Tunazungumzia ni wewe peke yako.
Yaani kwenye ambao tunafanya nao kazi au
Kwenye biashara yako mpo wangapi?
sasa hivi tuko wawili.
Mko wawili. Haya. So huyu ni wewe, alafu kuna mtu wa pili. Wewe unaingiza shilingi ngapi? Yaani wewe kama, achana na matangazo. Achana si, wewe kama wewe unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Mimi kama mimi kupiga simu
Sijui unafanya, lakini wewe kama unaingiza shilingi ngapi?
kwa siku au
Kwa siku, kwa wiki? Usitaje exactly figure, nitajie tu namba.
yaani kwa wiki unaweza ukaingiza 300,000.
300,000. Haya, huyu hapa anaingiza shilingi ngapi
Huyo naye akijitahidi labda 100,000.
kwa wiki?
Eh.
Haya, 100,000. Kwa hiyo jumla mna mauzo shilingi laki.
400,000.
Sasa sponsored ad inatakiwa ije iongeze hii idadi ya namba. Ni sawa na unaombea Mungu, Mungu nibariki, nikubariki na hela kama,
Kwa fulani. Au kama
si ndio? Umeona unasema kama fulani, kwa sababu kuna kiwango ulichoanzia. Fulani ana magari na mahela. Kwa kuna kile kiwango umeshakiweka, labda ana 100,000. Mungu nibariki kama fulani means fulani ana 100,000, nipe kama ya fulani na zaidi. So hii ndo starting point. Kuna mtu mmoja leo kuzungumza akasema hivi, naomba niulize swali. Hata pia watu online waulize swali. Je, sina hela yako ni shilingi ngapi? Je, sina hela yako ni shilingi ngapi? You see, lazima ujue, Shamsi naomba, sina hela sasa hivi. Sina hela yako ni shilingi ngapi? Kwa sababu kuna mtu anakuambia sina hela, hana hela. Je, wewe sina hela yako ni shilingi ngapi?
yaani mimi nikiwa sina 100,000, nikiwa na 100,000 nasema sina hela.
Ukiona kama unasema sina hela. Sasa hiyo sina hela yako lazima uipandishe. Yaani sina hela yako uipandishe kwamba nikiwa na milioni 10 mimi sina hela. Wewe sasa hivi 100,000. Pambana sasa hivi ukiwa na milioni 20 unasema sisi sina hela kabisa sasa. Ndio milioni 20. Kwa hiyo ipandishe sina hela yako. Umeshaona? Kwa hiyo wewe sasa lazima nyie kabla ya kufanya matangazo muanze kujitahidi mmoja mmoja mtengeneze mauzo. Alafu mjiulize, haya mauzo tunayotengeneza yanaweza kuendesha operations za kila siku, delivery, kulipa umeme, kulipa internet, kulipa nini? Ndio, tutengeneze faida sasa. Tunatengeneza faida, tuweke bajaji, tuweke matangazo kwenye TV na radio, tutafute kina Dukahuru tuzungumzie, tutafute sio kina nani. Hizi sasa ndo faida tunatengeneza. Usipoangalia haya ninayokuambia, utajikuta haya unaenda kuyafanya ili yajilipie yenyewe. Nakupa mfano. Mteja yuko Mwanza, anakwambia niletee dawa Mwanza ndo nitakupa hela yako cash. Mteja analipa 800,000. Tiketi ya Mwanza kwa ndege ni 300,000. Kwenda na kurudi, kulala na kula 800,000 mei. Kwa unasema sawa na kufuata. Unamfuata mteja Mwanza, unampa dawa, anakupa 800,000, unarudi na ndege da, hela imeisha. Ndio unachokifanya kwenye matangazo. Unatumia milioni 2 kufanya matangazo ya kupe milioni 8, 8 ile utoe 2 na baki 6. Ununue mzigo milioni 2 na baki milioni 4. Milioni 2 utoe ulipe commission sio na vitu gani na baki milioni 2. 2 ujilishe mwenyewe. Kwa hiyo wewe unachokifanya unaenda Mwanza kufuata 800,000 alafu unaitumia ukiwa umerudi. That's what you're doing. Kwa hiyo lazima ujitengeneze wewe mwenyewe, unitengeneze mauzo. Yale mauzo ndo ni adabu kupitia matangazo mengine. Sisi haujaona billboard barabarani. Kwa nini? Kwa sababu tunataka sisi wenyewe kwanza tuweze kuzalisha mauzo at least hata milioni 20 kwa mwezi, 30, 50. Tukiweza kuzalisha mauzo yetu, yale mabango yalete faida. Bajaji zilete faida. Bajaji tumefanya of course na billboard tumefanya barabarani. Lakini kwa nini ni kitu cha pili? Kwa sababu kitu cha kwanza ni wewe, wewe unaingiza shilingi ngapi? Kisha ndo tunaangalia sasa. Sasa wewe unaoingiza wewe, tutumie mbinu unaofanya, Tulete watu wengi zaidi. So tuende redioni, tuende kwenye TV, tuweke matangazo sponsored, tuombe Juma Lokole tutagi, tufanye hivi. Ndio unatafuta njia zingine za kuongeza faida. Lengo la biashara ni faida, my dear. Sio kuuza kubaki pale pale. Kama unauza kwa pale pale, wewe ufanye biashara. Wewe unafanya mabadilishano ya hela. So ndo maana hii. So this program actually it goes like this. Inatakiwa mtu aelewe haya mambo hapa, na wale online muelewe. Usitengeneze content kwa msisimko. Hii somo tayari linamhusu hata Irene. Content nyingi tunatengeneza out of emotions, kwamba leo ngoja ni mimi nizungumze kuhusu sijui labda sasa hivi mada ina trend mtandaoni mada gani? Mada gani? Mada gani? Mada gani? Labda mada gani na trend sasa hivi? Mpira au nini, si ndio? Na unaingia kwenye trend pale. Eh bana, kama mfano kuna msanii alitengeneza trend ya gari Audi Q5. Na unaingia pale hivi. Eh bana, wale wanaotaka kununua Audi Q5 mwaka huu njoo kwenye program zetu. Unatengeneza content kimsisimko. Haitakuletea sales, haitakuletea kitu unachokitaka. Ukiwa unafanya content mtandao kimsisimko, unafanana na celebrity tu. Kwa sababu Hamisa Mobetto anapiga picha yake amebinua kitako. Inamletea nini hatujui. Na wewe utafanya hivyo? Wewe unataka uuze, you do it purposely, kwamba mimi nikifanya nipate mauzo. So first of all usitengeneze content kimsisimko. Wewe unaenda haujui kuwa unalenga nini, nani, wanakwenda wapi, matokeo yake, kila kitu. Mwisho wa siku ni kitu mnachokifanya ambacho it's just copy and paste. Mnakopiana kopiana, mmejaa kwa mtandao mnakopiana. Kuna siku niliposti mtandaoni hawatu hawakunielewa. Ngoja leo niielezee. Kuna watu wa aina tatu mitandaoni. Wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mtu wa kwanza mtandaoni ana share details, halafu anapata kuanzia 0 mpaka 5. Mtu wa pili ana share detail kinazotakiwa chache, anapata 5 mpaka 15. Kuna ambaye share detail hata hii anapata 15 na kuendelea, yani haina kikomo. Nakupa mfano. Huyu mtu wa tatu, ushamsikia mtu anatenda ya kujenga barabara ya Tegeta mpaka Mwenge? Kanitafutia akaunti yake mtandaoni, yupo? Hayupo. Kuna mtu anatenda ya kuchukua maji machafu Dar es Salaam akayamwage baharini, unamjua? Haumjui. Kuna mtu anatenda ya kuuza hizi luku mashine kwa TANESCO, unamjua? Ndo watu watatu naowazungumza. Akaunti zao za Instagram kapiga picha kakonja tu nne hivi. Hanaga details, hanaga content na chochote. Lengo tufikie level ya hawa watu. Yes, tutengeneze content, tushare maelezo, lakini kila siku pambana ufike level ya hawa watu. Lengo la mitandao na biashara sio kila siku jianike. Jamani, tutazeeka. Kwa hiyo tujitahidi, tunafikaje kwenye hii level? Tunafika kwenye hii level kwa kujiangalia sisi, kila tunachokifanya kina malengo maalum, au unafanya tu kwa sababu kila mtu anafanya. Umeelewa? Kwa hiyo mtu wa pili ni watu ambao wanajua wateja wanataka nini. Kwa hiyo wanashare mteja anachokitaka. Hawa watu wa pili wanapata mpaka vihela. Wengi tuko hapa. Wateja wa kwanza hawa ni wanakuona umezungumza kuhusu mfupa. Watu wengi ni waongo kuhusu mifupa. Yeye anaongea kila kitu huyu mtu. Kila kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku anashare vitu ambavyo mpaka anafundisha watu wengine biashara. Hiyo hiyo. Anazalisha washindani wengi. Huyu wa tatu ndo lengo. Lengo ni hapa. Tufike sehemu una post picha yako tu kama hali ilivyokaa hapo hivi. Alafu una tenda ya kupeleka t-shirt labda Ikulu. Kuna mtu ana kazi ya kupeleka kalamu Ikulu. Unafanya anapata shilingi ngapi? Ukimfundisha content ya kuelewa, anakuambia sijakuelewa. Kwa hiyo lengo ni hili. Kwa hiyo hatuposti content kwa sababu ya msisimko. Na mi challenge nilionayo kwako wewe, wewe sio mtu wa content. Lazima ufanye content. Nitakufundisha kwa sababu gani ufanye content. Watu online jamani, msichoke. Tunapeana why. Nakufundisha kwa nini muhimu kufanya content. Unauza nini?
Nauza dawa za mifupa.
Dawa.
Za asili.
Yeah?
Dawa za asili za kusaidia kupona mifupa.
Kupona mifupa. By the way, Rodrick wa Dodoma naye, Rodrick ana shida ya goti. Sasa dawa ya asili ni kitu cha kipekee, unique, ama ni kitu ambacho tu mtu mwingine anaweza kukifanya?
Kweli anaweza kufanya mwingine.
Mwingine anaweza kufanya, eh? Sasa kwenye biashara sisi tunachofundisha, hatufundishi mtu kutangaza dawa au kuuza dawa. Tunafundisha mtu kuitangaza taasisi Brand yake. Hakuna mtu anaweza akakopi Coca-Cola brand, sio soda. Si umeelewa tofauti? Hakuna mtu anaweza akakopi Coca-Cola brand, sio soda. Soda kuna Mocola, si kuna Nicola, ziko nyingi. Maanake ni kwamba kama wewe unatangaza dawa za asili, yoyote anaweza akaja akaifanya dawa ya asili.
Kabisa. Kweli.
But kama unajenga brand yako, no one will copy it. Mimi am so confident kusema kwa sababu brand nilizosaidia kuzijenga, hamna mtu anaweza kuzikopi. Wanajaribu tu wanashindwa. Kwa sababu gani? Ametengeneza something so unique and very customized. Kwa hiyo huyu mtu hawezi kukopiwa, huduma yake itakopiwa, ila haiwezi kukopiwa. Unachokosea wewe, wewe unatangaza dawa ya asili. Hii dawa ya asili, naomba nikufundishe sasa kitu. Dawa ya asili iko hivi, heri namzuia dada asione. Hii ni dawa. Sawa? Huyu ni Nifa. Nakupa mfano tu ili unielewe. Atauza shilingi ngapi dawa yake? Hiyo dawa ya asili ambayo unauza wewe. Hii dawa hii hapa, alafu huyu hapa ni Nifa. Atauza shilingi ngapi hiyo dawa?
Huyo atauza bei kubwa tofauti na
Si unanielewa ninachomaanisha? Then kuna wewe ambaye hujulikani, alafu kuna hii dawa. Unauza shilingi ngapi?
pakeji yangu moja labda 250,000.
250,000. So ndo nachotaka kukuambia unielewe. Once ukijenga brand, brand inaongeza bei ya bidhaa. Brand inapunguza ushindani wa bidhaa.
Ndio.
Brand inatengeneza upekee. Wewe unapofanya matangazo ni unatangaza tu hii dawa. Watu siku hizi, dunia sasa hivi, watu wananunua kitu kinaitwa familiarity, mazoea. Ndio maana watu wote hapa tukisema tunasikia njaa, niwaulize swali. Muona wote mliotaja, mmetaja familiarity. Mbona hamjazungumza kuhusu Mikocheni hapa? Koza mjui yoyote hapa Mikocheni. Biashara sasa hivi tunataka nani tunamjua. Sasa wewe unauza dawa, watu wanajiuliza swali, nani unamjua dada? Simjui. Ushatumia dawa yake? Sijatumia. We, mstaki. Tutanunua kwa mtu ambaye tunamjua, watu wanamzungumza hata kama itibu.
Kweli.
Ndio maana waganga wazuri huko vijijini wanaojitangaza sio waganga, ni mawakala. Naitwa Babu Tambi Tambi, matatizo yako unayatibu. Ukimfuata na matatizo, yana babu, mimi na wagonjwa wangu. Mimi nitafuta riziki babu. Wamenipa 600,000, mimi nakupa 400,000, mimi nichukue 2. Babu, hiyo sio vizuri hiyo babu, lakini nitakufa njaa. Sawa sawa. Haya, hali njoo. Ukichukua gimbo rubiro macharo kunupeta ka rokombe. Chinchi pancho maliko chukubuli, lakini yeye hahusiki. Anavaa tu naye kaniki pale, anajifanya anaandaa dawa ili uone naye mganga, lakini yeye sio mganga, kwa sababu mganga wa kweli hajitangazi. Watu hawamjui.
Kwenye machimbo huko milimani kupata tafakari.
Kuna mganga wa wafanyabiashara wote Dar es Salaam maarufu, afu sio mganga, msanii tu, kwa sababu yeye anajitangaza. Sasa tunaposema tuifanye content marketing, tunamaanisha kwamba tuuze zaidi ya kikombe tunachokiuza. Ili sasa hivi nikufundisha kitu ambacho kamuulize mtu yeyote ukitoka hapo uposte leo. Hivi ukitokea sasa hivi Instagram imefutwa na Facebook, wewe unarudi kwa mkulima, uongo?
Kweli, kwa sababu sio ndio tegemeo, ndio tegemeo lao.
Yes, lakini kuna watu wana majina hawatafunga kwa sababu tayari watu wanawajua.
Kabisa.
Umeanza kuona tofauti. Instagram, Facebook ni tool, ni kifaa cha wewe kuchuma. Wakati unachuma, chuma kimkakati. So unachuma tu kwa sababu ni lipo tu, nitarudi kesho. Ni kama watu wanaopeleka wazungu maporini huko Serengeti, Ngorongoro, Mlima Kilimanjaro, hawajaligi kitu. Wao wakienda Kilimanjaro akirudi na dola 600 anakula yote.
Kabisa.
Anasema ukimuuliza hivi, sema unakula yote, anakuambia hebu angalia hapo juu.
Kesho atapata.
Muona nini? Mlima. Au huo bado upo, nitarudi tena. Sasa ni mtu ambaye atengeneze mikakati. Sasa na wewe usione kama Instagram ipo tu, somehow itaondoka. Ilianzaga MySpace ikafa.